Miongoni mwa stori ambazo nimekusogezea leo ni kuhusiana na mwanamitindo kutokea Tanzania, namzungumzia Calisah. Amekuwa akiendelea kuweka wazi baadhi ya wadada ambao wanamsumbua kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni kuanzia kwa mwanadada kutoka 254 Shakila baada ya kuweka wazi kwamba yeye kujibu DM ni mpaka umlipe shilingi 100,000. Calisah akawa amemuumbua kwamba huyu mtu anayeomba 100,000 amekuwa akini DM mimi kwa miaka miwili iliyopita. Of course, miongoni mwa stori ambayo pia imeendelea kutrend ni kuhusiana na huyu huyu Calisah kuweka wazi kwa Fahyvanny amekuwa akimsumbua kupitia ukurasa wake wa Instagram. Juzi kati Calisah alipost na kisha kumwambia aweze kufuta DM ambayo amemtumia kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla hajaiweka hadharani. Sasa Fahyvanny alifuta kisha akamtumia Calisah. Calisah pia akawa amerespond kwa kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa gumzo limekuja kutoka kwa msanii kutokea Next Level Music Rayvanny Vanny Boy Chui baada ya kumtumia Calisah ujumbe kupitia SMS akimwambia mzee achane na hivyo vitu ambavyo vina trend kwa sasa, kwa sababu Fahyvanny ni mzazi mwenza wake Rayvanny Vanny Boy, president of Next Level Music. Alimtumia ujumbe ulikuwa umeandikwa kama ifuatavyo: Respect me brother, kama ambavyo nafanya kwako. Haya alikuwa ni hizi zilikuwa ni text ambazo alimtumia Rayvanny Calisah kupitia ujumbe wa kawaida tu akawa amemtumia Calisah. Ukumbuke Calisah pia inaonyesha kwamba alikuwa hana ukaribu sana na Rayvanny na namba yake ni kama alikuwa hana kabisa. Unaona, hizo ni text ambazo zinaonyesha kwamba Calisah baada ya kuona hicho pia amemtumia Rayvanny akaliposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pia kuambatanisha baadhi ya vitu kwamba hataki hizo mambo, yani hataki kabisa hizo mambo za wadada kuendelea kumsumbua na baadhi ya wanawake ambao wanapenda sana kumsumbua kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kumDM na vitu vingi kama hivyo ambavyo Calisah amevionyesha. Kuna komenti pia ambazo watu wamejaribu kutoa maoni kulingana na kile ambacho wanakiona wenyewe kupitia mitandao ya kijamii ambavyo vinaendelea kutrend. Kuna Freddy Vunjabei ameandika shemeji anashika simu sana, akaweka emoji ya kucheka. Calisah akareply kwa kumwekea pia emoji ya kucheka huku akimtag Freddy Vunjabei. Kuna Juma Lokole namba 2 ameweka emoji za kucheka pia akaandika adui. Lakini pia kuna comment nyingi sana ambazo watu wamekuwa wengine wakimlalamikia Calisah kwa hivyo ambavyo wanavyofanya, lakini pia wengine wakifurahishwa pia na kitu ambacho Calisah anakifanya. Nini mawazo yako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Kasi Media ukiangalia katika pande zote mbili kwa utaratibu ambao amekuwa akiufanya Calisah, posti picha za wadada ambao wanamsumbua, lakini pia kulingana na mambo ambavyo yanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Hii ni Kasi Media, mimi naitwa Carnival.